Mwambie kila kitu alicho baba yangu ni cha kwangu mimi, maana mimi mtoto wake. Kwa hiyo sikudanganye wala sikutishie kwamba kila siku kanisani utakula polisi au utakula kanisa. Hao ni wale ambao hawana imani, hawamjui Mungu. Wewe ambaye unamjua Mungu wako, Mungu ni baba yako, mheshimu. Mwambie na bado naongeza na muda na juhudi, nimtafute zaidi na zaidi na niendelee kufanya mapenzi yake, nimpendeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 22 mstari wa 14. Soma Mathayo 22 mstari wa 14. Waitwao ni wengi lakini wateule ni wachache. Mteule ni yule anayeweza kumtii Mungu kwa gharama yoyote ile. Lakini walioitwa anaweza akaitwa, lakini katika kumtii Mungu au kufanya mapenzi ya Mungu hayupo. Kwa hiyo uelewe kabisa kwamba wewe ndio uliyeitwa au ni mteule, utajua tu kwamba mimi ni mteule, nimeteuliwa, ni mtoto wa Mungu. Kwa mtoto wa Mungu anawajibika na imani yake ina matendo au inashuhudiwa, na lazima Mungu atatukuzwa kwa ajili ya huyu mtoto, maana atafanana na baba yake, atavumilia kama alivyovumilia, atatukanwa baba yake Yesu wake amevumilia, hakurudisha matukano. Kwa hiyo lazima atafanana na baba yake wa mbinguni. Kama ni waitwao ni wengi. Ndio maana makanisa ni mengi duniani na dhambi ndio inazidi kuwa nyingi. Hofu ya Mungu ndio inazidi kuisha. Uaminifu ndio unazidi kuisha. Yaani hali ya watu kumheshimu Mungu ndio haipo kabisa. Umeona, umejifunza kitu eh? Kusoma hilo Mathayo 22 mstari wa 14.
Mathayo 22 mstari wa 14, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
Waitwao ni wengi, wateule ni wachache, mstari moja tu. Bwana atusaidie sana. Usije ukawa mtu uliyeitwa. Kwa hiyo wana wa Mungu, mimi niwatie moyo. Wewe ambaye labda umeamua ni mteule, wewe ndio unajijua. Maana Biblia inasema roho zetu hushuhudia pamoja na Roho Mtakatifu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Na inasema pia roho au moyo wako isipokuhukumu una ujasiri. Unajua ukikosea, ndio maana hata wakati wa ibada ikifika roho inaanza kuhukumu, unasikia hukumu ndani, sawa? Unasikia kabisa saa ya ibada jamani. Hata ukishindwa kabisa unaumia, unaugua kabisa, unaugua. Wengine anaugua akikosa pesa. Pesa ikosekana, usiku halali. Au kakwaza atawaza, maana ndio iliyojaa ndani ya moyo wake. Hao ndio mimi sijui ndio walioitwa, siwezi kujua ile mimi nafundisha. Bwana Yesu atusaidie. Wewe ndio utachambua kwamba mimi ni mteule au mimi ni yule ambaye ameitwa tu. Waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Kwa hiyo usije ukajikwaa hata ukiona Jumapili kama hivi leo ni wachache. Tumefika wachache. Kama Mungu amekusaidia unaweza kumheshimu Mungu na unatamani kila siku kuwepo kwenye kazi ya Mungu wako, Mungu akubariki sana. Yamkini labda wewe ni mteule, lakini kama utakuwa uliyeitwa, basi uogope, utakuwa unaogopa mchungaji. Mchungaji aliona, mimi mjanja. Wengine wamesimamishwa, wengine wako kwenye mjanja, naimba kwaya na dhambi zangu zote. Halo, pole sana. Kwa sababu wewe kipofu kabisa. Bwana akutusaidie sana. Kumbe na yeye anahangaika, anahangaikia roho yake. Mimi mwenyewe na yeye naogopa. Wengine wanaogopa, mchungaji aniona, avaa suruali, apiga suruali. Mchungaji asinione, asinione. Mwanamke huyo vaa suruali yake. Unaogopa wanadamu. Laiti ungeogopa Mungu wako wa mbinguni ambaye ana uwezo juu ya roho yako, anaweza kukuponya na anaweza kukuhukumu. Sisi ni wasaidizi. Sisi tunasaidia roho yako kwa sehemu ndogo sana. Kazi iko kwako. Kazi iko kwako. Usipojiombea itakula kwako. Utasema mchungaji ana nguvu, si nini, wamepoa. Kumbe wewe mwenyewe ukapoa. Wewe mwenyewe unatakiwa umtafute Mungu kwa bidii